La tastaslim, usisalimu amri kabisa. Anguka, ukianguka inuka, nenda haribu, ukisha inuka jaribu mara nyingine. Fanya hivyo mpaka mwisho utafaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwisho wa maneno yangu, ikifika siku ya Kiyama, kuonyesha kwamba Muislamu hafai kuvundika moyo wala kukata tamaa. Ikifika siku ya Kiyama na mmoja wenu ana mti wa mtende, ile miti ya mtende midogo, atakumeza ili apate tende, na ule mti kuumeza, ule mte ule wa tende kuumeza mdogo mpaka kuwa tende ni miaka 10. Sasa Kiyama kimesimama, Mtume asema tayari ardhi hutetema, tayari jua limetoka upande wa magharibi, Kiyama tayari, na umeshika ule mtende. Basi Mtume asema usiseme kiyama tayari ukenda zako, la, endelea kumeza ule mtende, usiharibu wakati wako, ile time yako itumie, ile tamaa, usivundike tamaa kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kuweza kutudumisha katika vikao kama hivi ambavyo vimeleta natija kubwa sana. Vile vile vijana, mimi natoa shukurani kwenu kwa kuwa mumeamua nyinyi vijana kugeuka. Kwa hivyo hakuna anayetenzwa nguvu kuja katika vikao kama hivi. Kwa hivyo mumewavutia watu wengi sana vijana, kwa kuwa mumeamua uamuzi wa moja kwa moja, ndio utakuta hapa watu tofauti wanakuja. Sheikh Shamy, mimi niliona klipu yako, basi naona imetukua muda sana sisi kukuita katika klasi kama hii. Ulikuwa topic yako ukizungumzia mtu ukitaka kugeuka. Hiyo topic sikwambii kwa kuwa inageuza vijana hata watu wakubwa, basi ilinivutia sana mimi ile klipu ya kwanza niliyoiona yako. Shukrani leo kutukua uwalishi wetu na ukavunda mambo yako yote, safari yako ikawa kutoka Malindi, kutoka Tanzania mpaka Malindi, mpaka ukarudi katika kikao kama hichi. Insha Allah, leo matumaini yetu sisi makubwa sana, topic tuliokupa basi naona it is the right topic wewe kukupa ili kuja kuwakuza watoto wetu. Topic yetu leo ambayo ataizungumza shekhe wetu Sheikh Shamy ni kuwa hasara ya kuvundika moyo. Wewe wataka jambo lako, halafu lile jambo waliona kidogo halikuwa, wewe wavundika moyo, losing hope. Kwa hivyo leo vijana muwe makini, hizi klasi tatu ambazo zimefuata, kuna watu tayari wameshajitolea kuja kutoa zawadi. Moja ni klasi ya leo, itakuja maswali hapa ili muweze kuyajibu, alafu kutakuwa na cash prizes kama vile ambavyo mwajua. Kitu kilichobakia tutaka kumuonesha sisi msimamo wetu Sheikh Shamy, kwa kuwa amekuja hapa pengine atuona kwenye mitandao, leo tunataka tumuoneshe live what is our stand, sisi msimamo wetu ni kitu gani. Kwa hivyo tumpigieni slogan yetu sisi, ajue kama sisi yuko na right audience, yeye kuja kuwa alichonacho awe atatupa. Vijana tuko tayari bila kupoteza wakati. Trial mwanzo. Subhanallah. Naona mmeungwa mkono mpaka na watu wa wangu wa maratibu pia vile vile, manake huno slogan ni kitu kuwa ni wewe uko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. There is no way you will feel shy, waona haya kusema mimi niko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumshtue.
Aone msimamo wetu Sheikh Shami, yeye watoto asikia sifa tu. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Sheikh Shami, mambo kama hayo ulioyaona. Kwa hivyo mpira uko kwako sasa. Jazakallah khairi, jazakallah khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni as'aluka khaira hadha liqa. Wa ba'd, mara nyingi nilikuwa naangalia kila ninapopata nafasi harakati ambazo zaendelea hapa, na kwa hakika ni kazi mzuri sana ambayo yafanyika hapa, si mambo ya kusifiana, ndio uhakika, kwa sababu hujenga mabongo na fikra ya watu na kujenga nyoyo za watu, na ni jambo kubwa zito. Mmoja katika watawala wa Misri, Jamal Abdel Nasser, alisema la binau alfi masajid wa binau alf mustashfayat wa binau alf madaris aisaru min binai qalbi rajulin wahid, kujenga misikiti alfu, kujenga madrasa alfu, kujenga hospitali alfu ni sahali, ni sahali, lakini ni kazi kubwa zaidi kujenga moyo wa mtu mmoja. Haya kujenga yote ni sahali kuliko kujenga moyo wa mtu mmoja. Na Sayyidina Umar alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu akategua lake, mimi nataka pepo, mimi nataka mali ili nitoe sadaka, mimi nataka hiki, nataka hiki, lakini yeye alikuwa amenyamaza tu mpaka akaambiwa, sasa wewe Umar, mbona hutamani ukasema lile ambalo wataka? Akamwambia Mtume, mimi natamani hapa msikitini nipate watu tele kama Abu Ubaida bin Jarrah, yani apate watu, na maswahaba ni watu wote, lakini bora ambaye ana moyo mkubwa wa kufanya kazi ya kuijenga dini kama Abu Ubaida. Yeye atamani awapate hao msikitini wamejaa tele, wawe ni wake badala ya kuwa na pepo, kwa sababu hao ndio watakaompeleka peponi. Kwa hivyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa hapa, na Mwenyezi Mungu atawahifadhi Sheikh Babu Ali na wenzako na wale walioko nyuma yako na mbele yako, kwa sababu kazi haifanywi na mtu mmoja au wawili.
Kazi yafanywa na wengi, lakini anayeonekana ni mmoja. Nyinyi humsifu ule aliyefunga goli, lakini hamsifu wale waliotoa pasi. Hakuweza kufunga yeye mpaka alipewa pasi ndo akafunga. Nyinyi nyote mwamsifu fulani hodari, fulani hodari, hodari, lakini ulikupata vipi hodari? Kuna watu ambaye walimpa ule uhodari ndio akaupata. Sasa ile fadhila ikawa iko kwake kama kiongozi, kama mkubwa, kwa niaba ya wengine. Kwa hivyo ni kazi mzuri yafanyika na yafaa kazi kama hii itukuliwe mfano na mahali pengine na pengine na pengine. Ni ngumu, maisha yetu na tabia yetu na mila yetu ni nzito, sio rahisi. Hii kazi sio rahisi kuwa hivi ilivyokuwa, ni kazi nzito, lakini ule uzito ukiufanya sahali huwa si uzito tena. Bora tu ndio haya tunayoyasema kwamba usikate tamaa, ukiwa na moyo utafika mwisho. Tuangalieni tungu wanapokusanyana pamoja na wakalitukua zigo kubwa, wakawa hulipeleka tungu kadhaa, na huku wengine wapeleka kinyume nyume, wakalisukuma wakalisukuma mpaka wakalifikisha mahali watakapo. Yote ile ni bidii. Ukiangalia udogo ule tungu mwenyewe na ukubwa ule mzigo wanaobeba, sijui ni mara ngapi, si mara mia, mara alfu. Lakini wakashikana, wakawa na bidii, wasikate tamaa, wakaweza kusukuma ule mzigo mpaka kufikisha mahali pake. Kisha kuwa na hadhari, kwa sababu jamii yetu pia ni ya kuvunja moyo mara nyingine. Wakati ukiwa una jambo umetaka kulifanya na ni jambo zuri, na wengine ukiwashauri wa kuvunja moyo, utaweza wapi wewe mtoto mdogo, utaweza vipi? Kuna jamaa wengi wamejaribu, walipojaribu wakaharibikiwa. Kuna watu walikuwa na mapesa kuliko wewe, hayakuwa. Kuna watu walikuwa na elimu kuliko wewe, hayakuwa. Sasa hao pia nao wana hatari yake. Kwa hivyo jambo lenyewe lataka uvumilivu na mtu kutovundika moyo. Sasa kitu kikubwa nitakachokuja nacho insha Allah taala ni kwamba usivundike moyo kwa kujua nini mpaka usivundike moyo. Ukijua kwamba kuna serikali hii, utafanyaje usivundike moyo? Na hali ni hii tunayoiona. Ukijua kwamba kuna matajiri hawa na hali ni hii, itakuwa utavundika moyo. Ukijua kuna chochote utavundika moyo, lakini unapojua kuna Allah, kuna Mungu, hapo utavundika moyo kabisa. Kwa hivyo katika kutovundika moyo kwetu kubwa ni kuelewa kwamba sisi tuna Mungu. Sasa kwanza ni masala ya imani. Mtu aamini kwamba Mungu ni muweza, Mungu aweza kufanya kila kitu, Mungu ana nguvu, Mungu ni mwema, Mungu ana imani, Mungu hawezi kututupa. Mwenyezi Mungu hakutuumba sisi kutuleta hapa duniani ili sisi tupate tabu. Ametuleta hapa tupate raha. Ametuleta hapa kisha baadaye aweze kututia peponi. Hakutuleta hapa ili tuweze kuingia motoni, la. Ule moto ni sisi wenyewe tunaotaka, lakini yeye lengo lake ni kwamba tumekuja hapa duniani ili tuweze kuingia peponi. Ndio akasema la takhnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Yusuf alayhi salam na babake Yaqub, wakati amepotea Nabii Yusuf amefungwa uko ndani ya jela, pale pale ndani ya jela hakukata tamaa, hakukata tamaa. Hata mtu leo kwamba kidogo tu ameingia kwenye madhara fulani fulani au madawa ya kulevya akaona ndio nimekwisha, na pengine huko kuingia ni kwa sababu ya huko kukata tamaa. Vijana kadhaa tumewasikia wakisema kama kwetu Malindi kuna ugonjwa mkubwa, kuna shida kubwa, hatujui baina ya sisi na nyinyi nani anamshinda mwenzake, lakini iko shida kubwa.
Vijana ukizungumza nao wanakwambia kwamba shida yote bana ni babangu, ahadi zake sio za kweli. Yaani babake ndio atakamfanyie kila kitu. Kule kuingia kwenye madawa pia ni babake, sio yeye. Urongo, ni yeye mwenyewe, ni yeye ameingia katika starehe, ni yeye hakuweza kuzuia moyo wake, ni yeye hakuweza kuepukana na wale marafiki ambao wampeleka mahali pabaya, ni yeye hakuwa upande wa Mwenyezi Mungu. Angekuwa na Mungu mara moja yeye angeliokoka. Akitaka kufanya dhambi angeona kwamba la, mimi siwezi kufanya hivi, hii ni dhambi. Sisi tunapata mafunzo makubwa katika kiswa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Nabii Allah Yusuf alitupwa kwenye kisima baada ya kuwa ataka kuuawa. Akenda miaka kwa miaka na mambo yakampitia, akawa mtumwa mpaka akafika mahali akatiwa jela. Alipotiwa jela, ndani ya jela si mahali pa matumaini wala si mahali pa mtu kutokata tamaa. Ukishakuwa umetiwa jela, hujui utatoka lini, wewe huwezi kuwa na tamaa utatoka tena. Lakini kiasi cha kuingia jela, ile jela ameibadilisha. Pale pale ndani ya jela yeye atoa mawaidha, arbabun mutafarriqun khairun amillahu alwahidul qahhar. Jamaa, miungu wengi namna hii ni bora kuliko Mungu mmoja. Pale pale tayari yeye atafsiri ndoto ndani ya jela, pale pale ndani ya jela mpaka mwisho. Ile jela ndiyo ambayo imempa nafasi akatoka akaweza kutawali kuwa ni azizi wa Misri. Wale wafungwa wengine waliokuwa nao jela ndio waliokuwa katika serikali. Kwa hivyo wafungwa pia waweza kutoka na wakafanya kazi ya serikali. Zamani nilipokuwa mdogo, tukiangalia sinema, kulikuwa na sinema moja ya watu 12 wachafu, jina lake lile jina likisema, wajua kizungu si mzuri, lakini tafsiri yake ilikuwa hivyo, ni kwamba watu 12 wachafu, yani wote ni wafungwa, lakini wale wafungwa ndani ya jela walitreniwa ndani ya jela, wakafunzwa ndani ya jela, mpaka wao ndio wakakomboa nchi, nchi ikarudi mahali pake. Kwa hivyo hata nyinyi bado ni wadogo, bado ni vijana ambao tuwatamania kwamba mtaweza kujenga mustakbali wa umma wenu. Nabii Allah Yusuf alayhi salam alikuwa mdogo pia wakati huo, na akafungwa, na ndani ya jela pale pale ndani ya jela hakuvundika kwamba sasa mimi nimefungwa ndio basi sasa sina tamaa tena kufanya jambo, hata niketi ningoje siku zangu niadhibiwe mpaka nimalize siku. La, pale pale alikuwa akifanya kazi, ikenda mpaka akatoka na mpaka akahitajiwa. Baada ya kutafsiri ndoto na watu wote wameshindwa kutafsiri ndoto, yeye ndani ya mateso, yeye yuko kwenye raha. Ndani ya mateso hakuvundika moyo, ndani ya mateso afanya dawa, ndani ya mateso atafuta ndia ambayo itamtoa katika jela, na ikawa yeye sasa ndiye mwenye kutambulikana. Mfalme akasema aletwe, akaletwa na akatawali. Na baadaye, kwa ufupi wa tusiendelee na kisa kirefu, akawa ameweza kumtukua na ndugu yake Binyamin. Alipokuwa sasa ni mtawala, akaweza kumtukua kisiasa, kihila, kikaidi ndugu yake Binyamin ili akae naye pamoja. Babake alipopewa habari kwamba na Binyamini naye pia amepotea, na ambapo yeye huku katika kilio tu humlilia Yusuf miaka yote hiyo mpaka mato yamepotea. Sasa akawa na mwana wa pili pia mdogo wa Yusuf Binyamin naye pia ametukuliwa. Sasa akasema, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Nendeni. Yani miaka mtu kutoka ni mdogo mpaka amekuwa mkubwa, ametukuliwa, amepotea na ameambiwa ameliwa na mbwa mwitu.
Badali ya kuona kwamba huyu ndio amekufa, yeye akawa bado asema yuko Yusuf, nendeni mkamtafute, yuko Binyamin, nendeni mkamtafute, kwa sababu mtu hakati tamaa na rehma Mwenyezi Mungu ila watu makafiri. Kwa hivyo ukikata tamaa wewe utakuwa ni kafiri kulingana na Qur'ani vile inavyosema. Lazima uwe na tamaa kila siku, uwe hata kama ni mara ngapi. Shida si mtu kufeli. Kufeli si tatizo. Ukifeli utafanya lingine, ukifeli utafanya mtihani mwingine, utajaribu mara nyingine. Wakati ukisema ukiwa umejisalimisha sasa, ume give up, basi hapo ndio wewe umekwisha kufeli. Ukisha ku give up, kwisha. Kwa hivyo never give up. Anguka mara ya kwanza, inuka mara ya pili. Leo kuna ile gulopu ile ya taa ya spaki, huyu aliotengeza ni Edison. Huyu bwana alifanya majaribio mara 1000 yakiharibika, utengeza zikiharibika, mara 1000, sio mara mbili. Hata wewe umeanguka mara moja mtihani tu wa KCPE, waona basi dunia ishaharibika. Haijaharibika shekhe. Umekwenda tu mpaka sekondari, umemaliza kidogo, umepata maksi kidogo, waona basi dunia ishaharibika. Haikuharibika chochote, wajidanganya. Kwa hivyo ni lazima ufanye kazi. Alifanya mara 1000, mara ya 1000, mara 990 alifeli. Ile mara ya 1000 ndio akafaulu. Hii taa ambayo tunaiwasha leo, kwenda kwenye switch ukawasha hapa, imefanya majaribio 1000. Kwa hivyo usiwe na kuvundika moyo ukaona mimi hapa basi nimekwisha. Mitume hawakuvundika moyo. Ukimwangalia Nabii Allah Yusuf ni huyo ambaye nimemtaja. Ukimwangalia Nabii Allah Ibrahim alitiwa motoni, akatupwa ndani ya moto, lakini ndani ya moto kule kule, ndani ya moto akawa kule kule ajua kuna Mungu. Ndio tukasema kwamba kubwa ninalolisema katika haya ninayoyasema, sisi tuwe na mategemeo ya Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Ndani ya moto akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu akabadilisha ule moto, badala ya kuchoma, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi na uwe salama kwa Ibrahim. Nabii Allah Ismail na mamake Sara hivyo hivyo, ilikuwa tamaa imekwisha, lakini kwa kuwa alijua kuna Mungu amemweka mtoto Ismail, amtafutia maji, aenda akirudi. Yaani kwamba wewe usikate tamaa, si kwamba ukae unafanya na huku uendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Si kwamba usikate tamaa ukae usubiri, utasubiri sana. Huku wafanya na huku waendelea na huku wasoma na huku wajaribu na huku waepuka wale wabaya na huku wamtegemea Mwenyezi Mungu. Ikaendelea mpaka mwisho. Nabii Allah Ismail akapiga piga miguu yake, maji yakatoka ya Zamzam, kwa sababu Mungu huko, Mungu anaangalia. Kwa hivyo yote ni kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo. Kuna rais mmoja wa Amerika, nafikiri ni Bill Clinton. Bill Clinton alikuwa skuli akisoma. Sasa kila wale watoto wakicheza, kila mmoja atamani kuwa nani. Huwa asema mimi nitakuwa amiri jeshi, mimi nitakuwa chifu, mimi nitakuwa governor, mimi nitakuwa mkubwa kadhaa. Ule akasema mimi nitakuwa president wa USA. Wale jamaa wakateka wote, maanake yawezekana wapi? Wameona mjinga. Na ikaenda mpaka mwisho akawa rais wa Amerika. Na wakati alipokuwa kwenye klasi, wenzake wakimuona mpumbavu yale aliyosema, walimuona yale aliyoyafanya sio. Kwa hivyo unakuwa na mawazo, uwe na fikra, uweze kwenda mbele. Hata fikira yako ikizuia kwa upande huu, maadamu iko sawa, wewe uendelee mbele. Usijaribu kukubali mawazo ya mtu kukuvunja moyo.
Na usijaribu kukubali mawazo ya mtu kukuelekeza vibaya. Kuna kisa kimoja chasema kuna chuachua anaitwa vyura, sio chura watatu. Hawa chura walianguka katika shimo la maji kama kisima. Walipoanguka ndani ikawa hawawezi kutoka. Chura wengine wakaja karibu pale, wakawaangalia, wakawasikitikia, wakawaambia, tasikitika wenzangu, mmemalizika, bahati mbaya, yani ajali imewatokea na mmeshamalizika hapo. Wakaruka katika lile shimo kidogo, akaanguka pale pale ndani. Ule mmoja akasalimu amri, akainua miguu, akakata roho, akafa. Ule wa pili naye akaruka, akaanguka kwenye maji, akakata ruhu pale pale, naye akamaliza time zake akafa. Kukabaki mmoja. Mmoja akasema mimi nitajaribu vote mpaka nitoke. Akawa huruka wenda uanguka, huruka uanguka, huruka uanguka. Sasa wale wengine wakawa wamekaa kwenye kisima, wamwambia usijisumbue, wenzako washakufa hao, kwa hivyo na wewe utakufa tu, tulia. Yeye akawa amekazana, ruka akiruka mpaka mara ya mwisho, pap, bahati mzuri amewahi mwisho, ametoka mpaka nje kwa sababu ya kujaribu. Wale wenzake wakamuuliza, mbona ulikuwa hutaki kutusikia? Sisi tukwambia usiruke, ajali yako imeshatimia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi na wewe tulia tu hapo ndani, wewe bado wafanya bidii. Asema mimi nilisikia maneno mengine, mimi nilikuwa nikisikia nyinyi mnaniambia fanya bidii, ruka zaidi. Kwa hivyo ni lazima ufanye bidii, ni lazima maneno mengine ya watu usiyasikie, ambao waona kwamba hawa ni kukurejesha nyuma. Vijana walikuwa wakijitolea mpaka wataka kupigana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda jihad. Walipokuwa wakienda kwa Mtume, wakifika wataka kwenda jihad, Mtume akamwambia la, nyinyi bado ni wadogo. Mmoja akamwambia sasa, kama mimi ni mdogo, mbona fulani ameruhusiwa? Akaambia ule ana nguvu aweza. Asema hapana, mwite hapa tushikane mimi na yeye, akiniangusha basi, kama nikimwangusha yeye na mimi nitakwenda. Wakaja wakashikana mereka, akamwangusha ule, akamwambia sasa nimeshinda na mimi nitakwenda jihadi. Jihadi si kwenda kula halua. Na saa hiyo hiyo naye akatoka kwenda, kwa sababu alikuwa matumaini yake niende pamoja na Mtume jihad, apigane jihad, akawa tayari kujitolea na hakusikia lugha nyingine. Watu kama Usama bin Zaid walikuwa vijana wadogo, walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa na miaka 18 tayari Mtume akiwakubali kwamba huyu aweza kuongoza jeshi, na akamwatia jeshi, na katika jeshi wako watu wakubwa. Saidina Abubakar uko hai, Saidina Umar uko hai, Saidina Uthman uko hai, Saidina Ali uko hai, akapewa Usama jeshi kuliongoza. Kwa hivyo ni lazima uwe na mwelekeo, ni lazima uwe na maamuzi ya sawasawa, ni lazima ujue watu fulani sio wazuri, usitangamane nao, ukae mahali pazuri, kwa sababu utaharibu maisha yako, kwa sababu utaharibu umri wako ambao haina faida. Na wale wabaya wakimtia mtu katika ubaya, wao pia hawasemi kwamba sisi tumemtia katika ubaya. Mwanzo wao huwa ni wenye kuharibu, kwa sababu ni shetani. Shetani apenda kuwapoteza watu, wa yuridu shaitanu an yudhillakum, Mwenyezi Mungu ataka kuwaongoza. Wa yuridu shaitanu an yudhillakum dalalan ba'idan wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mungu ataka kukubali toba yenu, lakini shetani yuridu an yudhillakum dalalan baida, ataka kuwapoteza mapoteo ya mbali kabisa. Kwa hivyo ni lazima kuwe na mabadiliko, ni lazima usikate tamaa katika lile unalolifanya, ufanye bidii, uendelee, na ukiona mahali umepata mtu wa kukuongoza vizuri ushikane naye, kwa sababu rafiki mzuri ndiye anayekufaa, rafiki mbaya anakutia katika maangamivu. Kwa hivyo ni lazima Mufanye bidii, muwe na hamu ya kujenga, na alhamdulillah tumeona kwamba kazi mnayoifanya ni nzuri, mambo mnayoyafanya ni mazuri, mnavyojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muhimu tu ni kuelewa kwamba mtu wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu. Nikiwaeleza baadhi ya viswa ambao ya kuonyesha wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alipokuwa na kaumu zake Banu Israili, ambao yeye alikuwa akiwatetea sana, alikuwa akiwa nao sana, lakini ikafika mahali sasa ndio mtihani wa mwisho kabisa. Mtihani wenyewe ni kwamba yeye amefukuzwa na Firauni na endao akimbia mpaka akafika kwenye bahari. Kufika kwenye bahari, yeye alikuwa makini kabisa, kwa sababu uko na Mungu. Wale wafuasi wake walikuwa na wasiwasi. Wakifika kwenye bahari wakaona sasa ni bahari na jeshi la Firauni laja, wakaona sisi sasa hatutaokoka hapa, sisi hapa tutaangamia. Ndio Mwenyezi Mungu asema, wakasema inna la mudrakun, sisi leo tutapatwa, tutashikwa tu, manake mbele kuna bahari, nyuma Firauni atufuata na jeshi lake, hapa tulipofika tutashikwa. Lakini Nabii Allah Musa kwa kuwa ile imani ilikuwa imemjaa, aliwaambia qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mungu, Mungu ataniongoza. Kwa hivyo tukiwa na Mungu hatuwezi kuharibikiwa, hata kama bahati mbaya pengine umepata nyumbani kuna mzazi na yeye ambao hufanya mambo hayo, kwa sababu jamii yetu ya Kiswahili ni jamii ambayo imeruhusu ulevi mwingine na ikakataza ulevi mwingine. Jamii ya Kiswahili, mtu akipita na tupa ya bia, watu wote angalia kijana wa Kiislamu bwana, kuna bia bwana barabarani. Lakini kule kukishuka huhalalika kidogo kidogo. Mwingine amekaa pale na pane ya marungi na mogokaa hutafuna, hakuna wasiwasi, baba hupita, ami hupita hapo, na huona ni kitu cha kawaida, na ili hali huyu ni mlevi mbaya zaidi kushinda ule wa bia. Huyu anayetafuna mogokaa ni mbaya zaidi kuliko ule wa bia, kwa sababu hiyo mogokaa, afadhali bia ni ulevi tu, lakini mogokaa ina madhara yake waziwazi na imethibitishwa. Marungi ina hasara zake, ina hasara ya siha, afya yapotea, ina hasara ya pesa, ina hasara ya ujinga pia, kwa sababu wewe wadanganywa, wataka kilo moja, ile unayopewa ni robo tu, na wewe sema ni kilo. Huko kamwe duniani kwamba kilo ni gramu ngapi? Kisha kilo ile wewe wainunua pengine kwa shilingi 800, 900, ambapo kilo ya nyama ni rahisi na ni kilo ya kweli ya nyama ni pesa kidogo. Kisha kuna na maradhi ambayo yaingia kwenye mwili, kisha baadaye yaharibu akili. Nadhani huona mtu anapokula miraa, anakula, baada ya kula shabadilika. Yaani alikuwa mtu kimya hasemi, amekuwa huzungumza kama alomiza kaseti. Ilikuwa macho yake yako chini, yamekuwa yamemtoka kama gulobu. Sasa uwe ulevi namna gani? Uwe ulevi vipi tena baada ya hivyo? Kwa hivyo hayo yote ni mambo ambayo lazima tuyaepuke, na wengine hawawezi kuyaepuka kwa sababu yako karibu na wao, lakini lazima tufanye bidii kuweza kuyaepuka, kukaa mbalimbali. Kitu muhimu, maisha yenu, umri wenu. Sasa ni vijana ambao muna uwezo wa kufanya mambo mengi na mwaelewa kila kitu. Yaani mimi sioni kama sisi watu wazima na nyinyi tuna tofauti. Nyinyi muna akili kama ile yetu au kushinda ile yetu. Yaani mimi na kuna kijukuu changu miaka 3. Sasa ule kijukuu changu mamake akala iskrimu, alafu ile ice cream alokula akawa hampi.
Kwa sababu itamtia kifua. Kila akimwambia nipe, amwambia ah, wewe utakula ice cream. Sasa akakasirika. Sasa nyanyake akamuuliza, Sultani, kuna shida? Asema iko shida. Yaani ule hula ice cream peke yake hampi, ajua sasa mahali penye shida na mahali hakuna shida. Ni hizi simu, mpe mtoto wa miaka 3 tayari ukimpa atajua atafanya nini, angalie katuni mwenyewe. Kwa hivyo akili munazo, akili munazo na fahamu munayo, msikubali kupelekwa mahali ambapo sipo, msikubali kusukumwa mahali pabaya, msikubali kujaribu. Maanake kuna na kujaribu alafu kuambiwa mjinga. Mathalan, waweza kuwa pale wewe uko hapo kimya kimya, uangalie wewe pale kuna wasichana uangalie, husemi nao, wewe fala wewe, wasichana wako hapo uweze hata kusema nao, kuwa fala mpaka mwisho. Usijifanye basi sasa nitatoa ushamba wangu na ufala kwamba sasa niwaonyeshe uhodari wangu kufuata wasichana. La, yeye ndio fala. Sigara, wewe uvuta sigara, sivuti. Mjinga, mshamba wewe. Watu wote huvuta sigara, basi uonyeshe kwamba wewe si mshamba, huo ndio ushamba sasa. Kwa hivyo uwe na hadhari ya kuweza kujikinga na yale madhara. Usikubali kuingia, kwa sababu ni mambo ambayo ukiingia kutoka si rahisi, inakuwa shida kubwa, na hujaribu kidogo kidogo tu. Na baba wengine wanatatiza, baba wavutao masigara wanaleta mashakili sana kwa familia zao wanapovuta sigara, alafu wawatume watoto pia waenda nunue sigara, alafu mtoto aanze kujaribu sigara, avute, aanze kuzoea, aingie kwenye mfalme wa sigara mkubwa ule, atakwenda mahali pengine. Kwa hivyo wazazi pia mpaka wewe na hadhari, wasitumie uraibu, wasitumie kabisa, kwa sababu sigara pia ni haramu. Sigara pia ni haramu, na sigara pia wenye kuvuta sigara kama akili zao si nzuri. Na nitakwambia kwa nini si nzuri vipi. Mwenye sigara hukwambia uwasha sigara kufanya nini? Ili akili ianze kufanya kazi. Kwa hivyo yafanya kazi. Kama wewe huvuta sigara kusudi akili yako ichangamke ifanye kazi vizuri, huwa akili yako ni mzuri? Si mzuri. Ndio ule mmoja akatwambia, kwa sababu mtu wa mwanzo anayeanza ni sigara. Mtu akivuta sigara kuna faida tatu. Faida ya kwanza, hawi mzee. Ukivuta sigara faida tatu zipo. Faida ya kwanza, hawi mzee. Faida ya pili, nyumbani kwake haingii mwizi. Faida ya kwanza, hawi mzee. Faida ya pili ni nyumbani haingii mwizi. Faida ya tatu imenitoka. Hawi mzee kwa nini? Kwa sababu hufa haraka kabla kuwa mzee. Kabla hayawa mzee washakufa, sigara isha mapafu ende zake. Nyumbani kwake haingii mwizi kwa sababu usiku kucha ukohoa, mwizi akifika dirishani kukimbia. Kwa hivyo huanza hapo katika sigara, ikaanza katika sigara alafu ikaenda mbele. Hiyo ndio hatari. Si uhodari, si ushujaa kuvuta sigara, ni hatari tu kujitia katika matatizo na kukufungulia mlango wa mambo mengine ambao huweza kupeleka mahali pabaya. Kwa hivyo uanze kuzuia mapema ili usianze ukasonga mbele. Na wale wanaovutisha watu unga, wanaovutisha watu unga kwanza huwa ni mahasidi, kwa sababu ukija weza akakupa bure ukavuta, alafu ukisha kuzoea akwambia nenda katafute mwenyewe. Sasa hapo itakubidi tena uwe mwizi, itakubidi uingie uibe kisufuria cha maharage utokota uenda nacho, nguo zimeanikwa utukue, mara nyingine mlango mzima barabarani wewe wakimbia nao Watembea watafuta bei kuuza, ili uuze upate pesa ujiponye. Sasa kurudi nyuma ni kazi kubwa. Kwa hivyo kabla hujaenda mbele, kuwa na hadhari. Kabla umeambiwa mlango huu una hatari na usifungue. Ukifungua utatoka majini, alafu baadaye itakuwa balaa. Kwa hivyo ni lazima ushike ule, na muhimu ni hilo la kwamba usikate tamaa. Ukikata tamaa ndio umekwisha. La tastaslim, usisalimu amri kabisa. Anguka, ukianguka inuka, nenda haribu, ukisha inuka jaribu mara nyingine. Fanya hivyo mpaka mwisho utafaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwisho wa maneno yangu, ikifika siku ya Kiyama, kuonyesha kwamba Muislamu hafai kuvundika moyo wala kukata tamaa. Ikifika siku ya Kiyama na mmoja wenu ana mti wa mtende, ile miti ya mtende midogo, atakumeza ili apate tende, na ule mti kuumeza, ule mte ule watende kuumeza mdogo mpaka kuwa tende ni miaka 10. Sasa kiyama kimesimama, Mtume asema tayari ardhi hutetema, tayari jua limetoka upande wa magharibi, kiyama tayari, na umeshika ule mtende. Basi Mtume asema usiseme kiyama tayari ukenda zako, la, endelea kumeza ule mtende, usiharibu wakati wako, ile time yako itumie, ile tamaa, usivundike tamaa kabisa. Ikiwa umeharibikiwa katika masomo, hakuna kuharibikiwa maadamu uko hai. Unajaribu njia nyingine, wajaribu mambo mengine, mpaka baadaye skills nyingine, mpaka utakuwa mtu kushinda watu. Hakuna kuanguka. Kuanguka ni wakati ukisema kuanzia sasa basi, kama wale chura wale, ule aliposema basi mimi nimemalizika hapa, alimalizika. Lakini aliyesema kwamba hakuna cha basi, mimi nitajaribu mpaka nitoke, alitoka. Na hata ukiwa jela ni hayo hayo. Kuna jela mmoja walifungwa watu katika watu wa dawa na tabligh kule Masri. Basi kila siku ikifika jioni walikuwa wakipiga ngoma, wakiimba, wakisherehekea siku zote. Wakaulizwa kuna nini? Akasema naam, ule alokuwa na siku 300 za kufungwa twasherehekea kwamba alhamdulillah sasa zimebaki 290. Siku ya pili wafanye sherehe tena, wasema haya, ule alokuwa na 290 jana, leo imefika 280. Yaani siku zote ziwe ni za furaha kwako, ukijua tu kwamba rehma iko mbele, ukijua kwamba mlango uko mbele, ukijua kwamba la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa. Kama kuna umaskini nyumbani, wewe anza kuwa tajiri, na kufanya bidii utakuwa tajiri. Na kuna watu kadhaa, kuna watu waliokuwa wakitembea wameshikwa ni watumwa, watumwa waendao kuuzwa pale pale katika pingu zao wamefungwa, wakaambiwa, wakasema kila mmoja atamani ataka kuwa nani. Mmoja akasema mi natamani nipate mtu aninunue, iwe ule mtu ana kama hoteli hivi au ni mpishipishi wa mabiriani, basi pale nipige chakula vizuri kwake. Kuna mmoja akasema mimi natamani niwe mtawala wa Misri. Wale wakateka wengine, we umetiwa pingu, watamani kuwa mtawala, utautoa wapi? Afadhali uitamanie kula tu kama huyu, watamani kutawala. Ule bwana akaenda zake, na kweli kwa bahati nzuri dua ile ilikuwa makbuli. Akatukuliwa na mtu, yeye kazi yake ni upishi, akawa hupika tu. Katika kupika ule naye hula tu, amepata lile takalo, ilikuwa roho hula tu, likawanda likanona sawa sawa. Huyu naye alotamani awe mfalme, akatukuliwa na askari mmoja katika maaskari. Ule askari alikuwa ni mkubwa, dhabit katika maaskari. Akakaa pale nyumbani, akafanya kazi, akafanya kazi, akaendelea mpaka mwisho. Ikawa sasa ule bwanake amemzoea mpaka humwatia zile bunduki kusafisha, kukoki zile risasi, makawa sasa hodari kabisa, mpaka mwisho akamwatia kazi akahuzitengeza zile silaha. Ikaendelea ikaendelea mpaka mwisho akaja akafa ule kaidi ule dhabiti wake. Alipokufa na yeye kwa kuwa ni hodari ukaa naye pale, akaonekana kwamba yeye ule ndiye anayefaa, akapewa nafasi ya dhabit badali ya ule bwanake. Akaendelea kuwa dhabit, akaendelea mpaka mwisho serikali ikaja ikapinduliwa. Na hiki si kiswa cha kutekesha tu, ni kiswa kimetokea katika tarikhi ya Kiislamu wakati kulipotawali Mamaliki, wakashika tena sehemu zote mpaka Sham, mpaka Afrika yote ikawa imetawaliwa na mtumwa. Kwa nini? Mawazo yake. Ikatokea siku moja jeshi likasimama, ule jamaa akamsimamisha ule alitamani kula ule jeshi la pita na ule bwana huko kwenye msafara wa jeshi, protokoli ile ya serikali, akamsimamisha, wanikumbuka mimi? Nikamwambia sikumbuki. Akamwambia mimi ile siku ile tulitamani mambo ya kula na wewe ukatamani kuwa askari. Akiangalia limejaza vizuri, akamwambia basi aendelea kula tu wewe, lakini na mimi lile nilotaka ni hili sasa, nimekuwa mtawala. Kwa hivyo wewe kutamani dreams ni bure, hulipi. Panga fikra za mbele, panga utakuwa namna gani, na uwe na mawazo makubwa. Usifikirie kwamba wewe utasoma mpaka form 4. Wengine ukiwauliza maswala kusoma namna gani, anasema nishamaliza. Ushamaliza kusoma? Nimemaliza. Umemaliza nini? Nimemaliza form 4. Yaani nani alikwambia form 4 ni kumaliza? Kuna ziwango kadhaa za kusoma. Ni madarasa nimesoma mpaka thanawi. Nani alikwambia thanawi ndio kumaliza madarasa? Kuna ziwango zingi. Kwa hivyo ni mpaka uwe na moyo wa kukaza moyo, na wazazi nao. Kuna bwana mmoja alikuwa na mtoto wake chumbani kwake kutoka mdogo, kile chumba ameandika Hujratul Ad-Doktor Ahmad. Hiki ni chumba cha Dr. Ahmad, mtoto wa miaka 7-8. Ule kila mara akipita aona pale Dr. Ahmad. Ahmad ni yeye na alikuwa doktor. Kwa hivyo wazazi tuwape mawazo, na vijana nao tuwape moyo, tuwashajiishe kama hivyo tunavyofanya, kama wanavyopewa zawadi. Na haya ni mambo ambayo yatalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yataweza kuokoa huu umma wetu ambao umeingiliwa kila upande. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mtakuwa namna gani nyinyi mtakapozungukwa na umma kama watu wanavyozunguka kisufuria au kisahani ya chakula. Watakuwa umma umewazunguka kila upande. Wakauliza wakasema, sisi tutakuwa ni kidogo siku hiyo ndio tuzunguka? Akamwambia la, bal antum yawmaidhin kathir lakin ghuthaun ka ghuthai sil. Leo kukichapuka kitu kama hiki, Mwenyezi Mungu atawajazi kheri watu ambao mmefanya fikra kama hii, na mtalipwa mazuri na Mwenyezi Mungu. Na vijana wetu Mungu awahifadhi, na nyinyi mtukue ahadi kwamba hamutakata tamaa. Mmetukua ahadi, mumetukua ahadi, mumetukua ahadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani, shukrani Sheikh Shamy. Topiki ni nyeti sana na umepiga ndipo kwa watoto wetu, na hichi ni kitu ambacho huwa tunakizungumzia sana, na nani aweza akasimama akatoa katika quote ile ya Napoleon Hill hapa, nani aweza kuikumbuka? Whatever the mind of a man can conceive and believe it will achieve. Hii ndio ilikuwa darsa yake leo. Akili yako itakapokuambia, unaona yule kijana tayari ameandika Dr. Ahmed au Dr. Abdallah, mtoto wa miaka 7 ashaweka matumaini atakakuwa mtu wa aina gani. Na ukiweka matumaini hayo, ujue Mwenyezi Mungu atakutimizia, lakini lazima hakuna kitu for free utapawa. Kwa hivyo whatever the mind of a man can conceive Utakapozalisha hapa ndani ya fikra yako, ushaamua wataka kuwa mtu aina gani, ujue kitu hicho kitatokeza ndani ya maisha yako. Wa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake, yoyote atakayemcha na akasadikisha yale maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli, asema atamsogeza kwenye wema. Hii topic yake yote leo nimempa mimi kuwa huno ugonjwa wetu wa kukata tamaa, itakavyokuwa vyovyote, kama alivyotangulia kuzungumza, wewe huko kuna haja ya wewe kukata tamaa. Amezungumza watu wameingia jela, ya kujia vipi wewe uko ndani ya jela, utakuja itawala ile nchi, kama alivyotoa kisa cha Nabii Yusuf. Kwa hivyo topic hino ilikuwa ni muhimu sana vijana, na pale utakapokata tamaa, what is next? If you don't know where you are going, any road will take you there. Ikiwa hujui barabara gani wewe wataka kwenda, barabara yoyote ukifika ni sawa tu. Ndipo pale tena ni rahisi wewe kupawa vitu ukala ukajifisidi roho yako. Kwa hivyo ametoa nafasi, nani mwenye swali katika haya ambao wamezungumza, tutakaona nani ambaye ana swali tayari hapa, tuone atatupa faida gani Sheikh Shami. Haya vijana, umechajizika na kitu gani katika maisha, katika jambo lolote? Haya ambayo yamezungumzwa, tutakaona Sheikh Shami insha Allah atupe majibu. Ayman, haya, nani mwenye swali yake hapa? Au nani atakaongezea katika haya ambayo yamezungumzwa? Vijana, kwa hivyo mume absorb yale yote ambayo amezungumza Sheikh Shami. Mungu akujazi khairi. Ni mambo ambayo tumesoma pakubwa sana. There are so many reminders. Mimi kuna vikumbusho vikubwa ambapo umevizungumza, insha Allah taala nitavitumia mimi katika motivation zetu, katika klasi zetu, katika counseling zetu. Hivi vipande ambavyo umevileta hapa, insha Allah vote tutavikuwa tukivitumia mimi insha Allah. Jazakallah khairi, Mungu akujaze khairi. Sijui katika wazee, sijui kuna mtu yoyote ambaye pengine ana jambo lake la kinyumbani, ambapo la watoto, ambapo pengine ana challenges nyumbani au ana challenges aijua kwa jirani yoyote, aweza kusimama, basi twamuomba pengine tutawapa nafasi hino insha Allah. Naam. Naam. Yoyote ana kitu atakaongezea pengine? Haya vijana, au basi Sheikh Salim yaje basi insha Allah. Sasa kama nyinyi hamuna maswali kwake yeye Sheikh Shami, hino klasi tutaileta tuje tuwaulize sisi, alafu tutoe zile zawadi. Bismillah Sheikh Salim.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Salim. Sheikh Salim.
Kwa hakika mwanzo nataka kutoa shukrani nyingi sana kwa Sheikh Babu Ali kwa kutuletea ustadhi wetu ambaye mimi mwenyewe alinisomesha. Mwanzo tulisoma pamoja na akawa pia yuanisomesha vile vile, na ni mtu mashallah, alhamdulillah, alijiendeleza kwa upande wa dini zaidi, yeye akawa anasoma zaidi, lakini sisi tukaingia kwenye laini zingine, tukawa mimi nimeingia kwingine na yeye akawa, lakini pia tukawa tuaelimika kwa maelezo yake na darsa zake na vikao vyake twavifuatilizia alhamdulillah. Kwa hivyo langu mimi ni kumshukuru sana Ustadh Shami kwa kuwa amekuja hapa Mandhry class, motivation class, kuja kuwahutubia watoto wetu Kuwapa mawaidha, na pia yeye ana clip zake mashallah yuwazituma kila siku za kuwapa mwelekeo, na natumai yote mlioambiwa mliosomeshwa hapa na Ustadh Shamy mumeyatia kwenye akili yenu kuwa yani mtu asikate tamaa. Kukata tamaa ni jambo baya sana, na nyinyi inshallah mko kwenye mambo mengi, mwataka kusoma, muna mitihani, muna maskuli, muna madrasa na muna mipangilio mingi. Kwa hivyo msikate tamaa, na Mwenyezi Mungu atawatilia taufiki inshallah. Na sisi ni kumshukuru sana Ustadh Shamy na Mungu amjaze kheri, na klasi yetu ya motivation hii Mungu ajalie iendelee zaidi na zaidi, na pia mkiwaambia vijana wenzenu wawe wakija kwa wingi, kwa sababu hapa ni mahali kila Ijumaa watakutana kupeana mawazo, na kama leo tumempata Ustadh Shamy, Jumaa nyingine kuna kuja wengine, mambo ya madaktari, mainjinia, kama mipango inavyofanya na Ustadh Badi hapa tunaye, alhamdulillah. Alafu kuna tangazo muhimu ambalo injinia wetu Ibrahim amependa kututangazia, ni kuhusu community yetu ya Old Town. Amesema kwamba kama yeye Great Mind ambayo ni organization yake na wenzake wameanzisha hapa mtaani, kesho Mungu akipenda kutakuwa na kusajili watu mambo ya SHA, mambo ya medical coverage, kwa sababu kumeonekana kuna uhitaji sana na watu walalamika kuhusu mambo ya SHA, hawajasajiliwa kisawa na hawana maalumati za kisawa. Kwa hivyo amejitolea huyu kijana wetu Engineer Ibrahim, amemleta mhuduma mmoja ambaye anahudumia mambo ya SHA ambaye atakuweko kesho asubuhi ofisini kwake pale Great Minds ambaye iko Luna Boutique hapa hapa karibu na Fort Jesus, na watafungua kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 watakuwa pale, kwa vile wale wanaohitaji kujisajili mambo ya SHA, basi hii ni fursa kubwa wataipata wazee kwa vijana, community yote as all, yani ikiwa mna uhitaji wa SHA, wanataka kupata hizo information ama wanataka kujisajili, kitu cha muhimu ni aje pale ofisini Great Minds na kitambulisho chake, ambacho ndio muhimu sana, awe na kitambulisho. Hicho kitambulisho akisha kuonyesha yule bwana ataweza kuangalia information zake na kumsajili na kupata huduma za SHA, na ataelezewa pia kama kuna mambo fulani na fulani na fulani ambayo hayajui, basi inshallah huo ni ujumbe umetoka kwa Great Minds ambao wafikie community zetu zote inshallah. Wabillahi tawfik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.